Hello Watanzania, naitwa Nancy Supermodel. Ni mwandaaji wa Miss Kinondoni 2019. Kwenye Miss tunaangalia vitu vingi sana. Kwanza tunakuwa tunataka mtu uwe mrembo. Kauli mbiu yetu mwaka 2019, urembo ni heshima. Kwa hiyo tunaangalia heshima sana kwa sasa hivi. Hatuangalii heshima peke yake. Kwa nini? Kwa sababu lazima uwe mrembo, lazima ujitambue na lazima uwe na heshima. Kwa sababu wengi wao anaweza kawa mrembo lakini discipline yake ni ndogo sana. Mwisho wa siku anakuwa na tabia mbaya na tayari anakuwa ni kioo cha jamii, anapotosha jamii. Na ndio maana kuta wazazi wengi sasa hivi ukama mama anataka kuwa kushiriki umisi anakuignore. Wengine hapa mpaka tumeenda kuomba ruhusa kwa wazazi wao, tunawabeg wazazi, please mwache ajaribu, uwezo wa bahati yake. Hapana, wakishaingia huko wanakuwa na vitu vibaya, lakini sio kweli. Mtoto kuingia katika vitu vibaya ni yeye mwenyewe kupenda au ndo tabia zake, lakini sio kwamba katika umisi ndo atalazimishwa au atapata mtu wa kumconvince afanye hivyo vitu. Kila nilokaa naye hapa mimi tayari namjua tabia yake, mienendo yake, discipline yake yukoje. Kwa hiyo nikikupa, umeona tu mrembo mzuri kanyooka nini nini, unasema sawa wewe winner, lakini ndo baadaye mwisho wa siku unakuja kusikia kila siku kwenye magazeti, kila siku CV mbaya, kila siku vitu vibaya. Kwa hiyo tunaangalia vitu ambavyo ni vizuri, ambavyo vinafaa, ambavyo kesho kishakutwa nikimteua Miss Kinondoni ananiwakilisha mimi. Anasimama popote, anaenda popote, ananiwakilisha mimi na jamii yote. Kwa hiyo ndio maana kuna majaji. Majaji pia wanapataga muda wao private, wanaongea nao, wanawaangalia vitu kama hivyo, na kuna walimu, kuna matron, wanaulizwa mnavyoishi nao wakoje, mienendo yao ikoje, vitu kama hivyo. Kwa mtu anaweza kawa ni mzuri, ana vigezo vyote, lakini tabia zake ni mbovu. Tutampa taji, mwisho wa siku aenda kutudhalilisha, aenda kuharibu majina ya sisi ya waandaaji. Kwa hiyo lazima tumtafute mtu ambaye ana vigezo, ana heshima, awe mrembo kweli na awe ana heshima na nidhamu na anajielewa na kujitambua. Wanasemaga tumewaandaa kwa sababu tunakaa nao hivyo muda mrefu. Sisi tunaweza tukakaa nao lakini tukamwambia jaji, mimi top 5 yangu labda ni hii hapa, hawa ndo wako hivi na hivi na hivi na hivi. Na yeye pia akahakikisha hilo kwamba okay, wako hivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo wenyewe ndo wanajua, wanaoga wanaamua. Sio kama umenielewa, watu na majaji. Lakini jaji hawezi kwenda tu akasema yule kule basi awe mshindi, hatukurupuka huko. Watu tunaangalia, wanaangalia vitu vingi na vigezo vingi. Na vigezo vya kuwa Miss vinaeleweka na vinajulikana na hata warembo wanavitambua. So unapokutaga watu wanaanza bra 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 bra, zinakuwa ni bra bra, lakini ukweli waga unajulikanaga. Hakunaga mtu ambaye anachaguliwa, sio ameteuliwa, sio nini, sio kweli. Hakuna kitu kama hicho. Kushiriki Miss utakuwa na miaka 18, mwisho 25. Sasa kama ushajua mwisho 25, huwezi kuja na miaka 25 unataka ushiriki, what if unataka kwenda kwa Miss World? Kwa actually wengi wanaweza kuanzia kwenye 18 mpaka 24, 23. Just like that. Kwa sababu ukishakuwa 25 tayari yani upo katika, sijui nikwambieje. Wengi wanakuwa tayari wapo na maisha mengine, washafanya vitu vingi. Wengine wanakuwa na watoto, kama unavyojua Miss hatakiwi kuwa na mtoto. Kwa tunataka hawa wenye hiyo age ili tuweze kuwanyanyua. Yeah? Actually walijiandikisha wengi, lakini mpaka sasa hivi na warembo 18 ambao ndio wako serious na mazoezi na wako serious na hichi kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. Unajua wanakuwaga wana diss tu, lakini wanakuwaga hawaelewi. Unajua kama sasa hivi tukiongelea swala zima la masapota, nikisema masapota maanisha kwamba hawa masponsor wetu wamekuwa ni wagumu sana kutuwezesha sisi waandaaji. Kwa maana unakuta mwandaaji amejikwamua vile ambavyo yeye anaweza, like so nadhani warembo wanakuwa katika wanakuwa wanashuhudia mchakato mzima unavyokwenda. Actually waandaaji wako tunajitahidi sana na sana na sana. Wanaotuangushaga mara nyingi ni hawa sponsor. Sponsor atakwambia I'll give you this, I'll give you this, I'll give you this. End of the times anakwambia yo, like zinaanza bla bla. So tunakutana na challenge nyingi nyingi nyingi. Sasa tunakaza tu. Lakini kwa upande wangu nimejiandaa vizuri. Naamini mshindi wangu atapata zawadi nzuri ambayo itamfurahisha kuanzia yeye mpaka jamii nzima, hata wewe utaifurahia. Ni surprise, very big surprise. You have to come. Kwangu mimi Supermodel kunaga bra bra. Actually ndio maana tuta launch tarehe 30, nadhani I'll give you a card. I'll invite you. So nitaitangaza zawadi yangu na itaonekana. Changamoto ni nyingi. Nilikwambia before nilikuwa naandaa Miss City Center. Kwa sasa tupo kwenye wilaya tu. Changamoto ni nyingi kwa sababu event itakiwa iwe kubwa, nzuri. Hatujaambiwa iwe hivyo. Ila mimi kama Supermodel nataka event yangu iwe hivyo. Nataka iwe katika hadhi ya juu. Wadhamini bado kidogo problem. So naweza nikasema nawakaribisha wadhamini wa Tanzania, mtu yote ambaye uko tayari Kufanya kazi na mimi na kukaribisha, njoo tuwasupport warembo kama unavyowaona. Mwandaaji pia anahitaji support kutoka kwenu ili mambo yazidi kuwa mazuri zaidi. Mambo ni mazuri ila mkitokea yatakuwa mazuri zaidi. Actually hatuna competition nyingine, ni kujaza form na kuanza mazoezi, lakini nadhani una warembo wangu wameshaanza mazoezi muda mrefu kidogo. So nadhani tutamchanganya za dancing, tutakuwa confused, labda atry sehemu nyingine ambako bado hawajaanza. Ukitaka kupigia kula warembo Miss Kinondoni 2019, njoo kwenye page yetu inaitwa Miss Kinondoni 2019, utawapata pale warembo wangu wote na wengine. Na ukitaka kuja kwenye my private account Official Supermodel, karibu wewe mdhamini, wewe sponsor, karibu, bado tunawapokea, tunawahitaji sana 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 ili kuweza kufanya tamasha letu liwe kwenye ustandard wa hali ya juu. Na namba yangu ya simu ni 0714 071349. Watanzania tunawapenda sana, tunaomba support yenu na tunahitaji support yenu sana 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 sana. Karibuni siku ya ku launch tarehe 30 end of the month tuna launch pale Life Park. Tarehe 7 mwezi wa 7 tuna mashindano ya Miss Talent, tunazindua vipaji. Karibuni sana. Tarehe 13 next month ndo siku ya event. Karibuni sana sana sana, mambo yatakuwa moto, yani tamasha litakuwa halijawahi kutokea. Mkija kwenye page yetu ya Instagram tunaitwa Miss Kinondoni 2019, mtatupata. Kauli mbiu yetu ya Miss Kinondoni 2019, urembo ni
Heshima.